Wanaingia kwenye nyumba zao na kubeba vyakula licha ya kwamba wanakumbwa na hali ngumu za kiuchumi.
Mazee, uharibifu wa manyani, manyani wako mtaani, manyani wanakula vyakula vyetu, manyani wanatusumbua, manyani wana yani.
Akina mama wakihofia usalama wao kufuatia mashambulizi ya manyani hao.
Hilo jinyani mwanzo haliogopi mwanamke, laweza kukurukia hapo na hata likajaribu kukunyonya matiti. Nakwambia saa hii milango ifungwe, lakini bila kufungwa nyani hilo laingia likakudandia mwanzo, kama hakuna mume kufanya vibaya pia.
Hapo zuia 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 zuia, hatutakubali, hatutakubali jamani, tusishindane na nyani jamani.
Wakazi hao.
Nyani ndio wasishindane na sisi.
Ah, jamani, tusishindane na nyani. No, KWS
Hatujawatafuta, hatujaenda kutafuta nyani msituni.
tunaiomba, tunaiomba KWS ichukue nyani zao, iregeshe nyani zao msituni.
Eh, Shimba Hills.
Shiba hizi huko vitu ehehe.
Eh, wewe unasikia wanasema wanatunyonya matiti, tena wanaweza kutufanya vibaya kama waume wetu hawako karibu. Yaani
Ay, jamani,
kuna kitu kimoja nimegundua Mwakideu duniani.
ndio ndio, hakuna amani kabisa kabisa, by the way.
Duniani hakuna amani. Hakuna amani kabisa duniani. Mtu asiwahi kukudanganya ati itafikia kuna wakati umetulia, ati umerelax, ati hakuna hata yule ambaye ametulia, ukitulia kidogo corona.
Eh, eh. Ukitulia kidogo corona, ukitulia kidogo lockdown, ukitulia kidogo curfew,
Na kuna wale ambao pia hata wale ambao unaona ati matajiri hakuna amani kwa sababu anaona nitaandamwa na EACC, niliiba hizi pesa, sijui nitafanyiwa nini nini.
ndio
Yaani mambo ni mengi tu duniani. Sasa saizi hao wanalia corona, wanalia oh sijui nini nini nini. Sasa saizi nyani pia ndio hao wamewavamia, wamewakosesha usingizi kabisa.
kabisa, hatuna amani jamani. KWS tunawaomba tafadhali mshughulike mara moja, hao nyani waregeshwe msituni.
Naam.
Nyani ni wa msituni.
Mhm.
Mimi nisikute nyani kwangu nyumbani. Mwachirimira akikutana na nyani kwake nyumbani anafanya hiyo mambo ambayo huyu mama anasema, itakuwa kesi baadaye.
Naam.
Kwa hivyo tunaomba KWS tusianze vita na nyani jamani, tunapigana na corona sasa hivi.
Mm, mm, mm. Unaona hawa wanyamapori wanahangaisha watu maeneo mbalimbali.
Ndio,
Unakumbuka kuna Masai fulani alisema ya kwamba itawalazimu wachukue sheria mikononi kabisa.
ndio,
Kwa sababu hao wanyamapori wamegeuka, wamekuwa kero kabisa, hatupati usingizi, hatulali, wanawala mifugo wao, wanavamia mpaka binadamu yani unatembea lakini hauna amani, unashindwa kuelewa fisi atatokea upande upi.
ndio, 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 ndio,
Sasa ndio maana unaona hata kule vile kaunti ya Kisumu wameamua wanakula fisi, ikifika vibaya ataliwa.
ndio, ndio. Sasa unaona sasa waje wakule mbuzi zetu, waje wale kuku zetu, waje wale ng'ombe zetu, wale kondoo zetu, kisha sasa hivi wake zetu hatutakubali jamani.
Mm.
Tunaomba KWS tuishie kwa wanyama, tuishie kwa mifugo zetu tuishie kwa mifugo zetu, tu discuss jinsi ambavyo tunaweza kulinda mifugo yetu.
Ehe. Naam. Mhm. Naam.
Hii ni kuku, mbuzi na ng'ombe na kadhalika, dhidi ya hatari ya wanyamapori kuwala, lakini wasiingie kwa nyumba jamani.
Mhm. Mhm. Naam. Naam. Bila shaka.
Tupate sauti ya